Naam, asante sana Ali Manzu kwa taarifa hiyo. Tukiendelea, joto limeendelea kupanda kwenye sakata ya elimu ambayo inakumba kaunti ya Uasin-Gishu katika mataifa ya Ufini na Canada, huku wazazi wakipuuzilia mbali madai kwamba wamerejeshewa pesa zao na serikali ya kaunti ya Uasin-Gishu. Haya yanajiri siku moja baada ya viongozi wa kaunti kuwataka baadhi ya wazazi kuwajibika.
Wazazi hao wamesema wataendelea kudai pesa zao hadi serikali ya kaunti ya Uasin-Gishu itakapotoa fedha zao kikamilifu na kuwarejeshea.
Ona akatuchagua wazazi wawili watatu kutuweka katika media ya umma kusikika Kenya nzima kwamba tumelipwa na ni uongo. DG, wewe ni mwanasiasa, tafadhali usiingize siasa katika haki ya watoto wetu na haki zetu. Niko hapa kama mama kuulizia county government ya Uasin-Gishu haki ya mtoto wangu apate masomo na kuendelea.
Any other meeting called by the county government to address parents without refund is null and void. We cannot go, even we are not going to attend that meeting. We only need money. Let them write checks, give us our money, and then we go back.
Aidha, wazazi hao hawaelewi iweje kaunti ya Uasin-Gishu ilitumia pesa zao kuwalipia wanafunzi wengine karo bila idhini wala kuhusishwa kwenye mpango huo.
I only said that I paid for two students 2,556,000. And you have given me, after struggling coming to your office 20 times and even crying with my children, you gave me 640, 800. That is an abuse, and I'm not happy about it because you still have my money.
Mturudishie pesa yetu with immediate effect, kwa sababu wakati mlipokuwa mnatuitisha hizi pesa mlikuwa mnatuambia kwamba leteni pesa haraka, utaachwa nje. Sasa ni zaidi ya mwaka moja mtoto wangu wako nyumbani, mtoto analia, tunahangaika kama familia, tumekuwa frustrated. Mnataka tufanye nini kama serikali?
Mnamo Jumamosi, viongozi wa kaunti ya Uasin-Gishu waliwataka baadhi ya wazazi ambao walilipiwa pesa hizo kuzirejesha kwa wazazi ambao wamekuwa wakiandamana na kudai kwamba walipunjwa jasho lao.
We have Joan Chebet, the parent. The mother is Eunice Chelagat. They were paid on 23rd of February 2023. Fire check number 000537. They were paid 108,800. Then we have Ann Kigen Boss, whose parent, the father is Edward Kiptek Boss, was paid on 22nd of February 2023. Fire check number 000540 and was paid 640,800.
Je, msema kweli ni nani?
Naam, baraza la magavana limeitaka serikali kuu kutoingilia majukumu